Kule mitandaoni moto unazidi kuwaka. Unafahamu kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea tangu Jumapili, mambo ambayo yalikuwa yakimhusu Rayvanny na Paula ambaye ni mtoto wake Kajala. Kajala ni mpenzi wake Harmonize. Unafahamu hapo jana na juzi wamekuwa katika kituo cha polisi ili kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa na kumfanya Rayvanny aweze kushikwa. Sasa manager wa Diamond Platnumz, unafahamu siku ya leo ameweza kumchana Harmonize pale Instagram baada ya kushare picha ya panya na kuandika maneno ambayo sio kila mmoja ambaye aliyafurahia. Kuna pahali ambapo aligusa na kudai kwamba Harmonize hawezi akazaa. Nataka nikusomee ujumbe ambao Sallam SK aliyouandika. Alichokiandika ni kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu, kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kazi kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Alright, sasa hapa kuanzia hapa ambapo anasema maombi yako yapeleke hospitalini ili kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio wa kukodi. Anamaanisha kwamba Harmonize hawezi akazaa na mtoto yule ambaye anaitwa Zulekha ambaye Harmonize anamlea sasa hivi, anamaanisha kwamba sio wake. Nakumbuka Sarah ambaye ni ex-girlfriend wake Harmonize alishawahi sema kwamba Harmonize hawezi akazaa, na wakati ambapo Harmonize alimuendea Zulekha na Sarah akaweza kuexpose mpaka makaratasi za DNA ambazo zilikuwa zinaonyesha wazi kwamba huyo sio mtoto wake Harmonize. Sasa issue hii inazidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu kama vile unavyoona sasa Salam ameshaingilia, basi inakuwa sio poa, sio? Kwa hiyo sasa nasubiria kuona ni kipi ambacho kitajiri baada ya haya ambayo Salam ameyasema hapa. Lakini baada ya hapo pia manager wa Harmonize alikuja pia kujibu hicho ambacho Salam alichokisema. Sasa hapa ikawa ni vita ya manager. Unafahamu Harmonize sasa hivi yuko kwenye Konde Gang na sasa Rayvanny yuko kwenye WCB. Kwa hiyo wakati ambapo unamguza msanii wa WCB, ukimguza Rayvanny unakuwa umeguza WCB, sio? Sasa baada ya hicho ambacho Harmonize baada ya hicho ambacho Sallam SK alichokisema, sasa Mjerumani ambaye ni manager wake Harmonize alikuja pia na kumjibu Sallam SK kwa kile ambacho kilitafsiriwa kwamba amemwelekeza Sallam SK. Alichokiandika ni it is better to remain silent at the risk of being thought a fool than to talk and remove all doubts of it. Sasa hapa eti anasema ni heri basi ubaki kunyamaza, watu wakuone mjinga, lakini sio kuongea ili kubadilisha akili za watu. Sasa huyo ni Mjerumani ambaye ni meneja wake Harmonize aliyouandika huu ujumbe katika akaunti yake ya Instagram. Watu wengi wakachukulia kwamba anamwelekeza Sallam SK. Baada yako kufuatilia huu ujumbe ambao unaendelea sasa hivi, maoni yako ni yapi? Toa hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.